Kwa upande wa mwanamke akiwa na fangasi wa sehemu za siri atakuwa na dalili nyingi, lakini maumivu ya tumbo chini ya kitovu ni moja kati ya hizo dalili. Huyu mwanamke ambaye anakuwa na fangasi sasa wa sehemu za siri anakuwa ni tofauti kidogo na mwanamke ambaye anakuwa na PID au anayekuwa na UTI. Zinatokea kesi nyingi sana. Mgonjwa anakuja analalamika kwamba daktari, mimi nimeugua sana UTI, kila nikienda kupima mkojo naambiwa mkojo mchafu. Ukimuuliza vizuri unakuja kugundua huyu ni mgonjwa ambaye anatoka uchafu sehemu za siri. Zile discharge, ule ni ule uchafu unaotoka sehemu za siri. Discharge sasa za kwenye PID na za kwenye fungus huwa zinatofautiana. Mwanamke ambaye anakuwa na fungus wa sehemu za siri anatoka uchafu, mara nyingi huwa inakuwa kama maziwa mtindi hivi. Wengine wanasema unakuwa kama wanjano, kama cream hivi. Lakini ule uchafu huwaga hauna harufu. Tofauti kubwa ya PID na fungus ni kwamba uchafu wa fungus unakuwa hauna harufu. Na kingine uchafu wa kwenye fungus huwa unakuwa na miwasho. Kwa mwanamke anakuwa anapata miwasho sehemu za siri. Huyu mwanamke ambaye anakuwa na fungus pia anakuwa na zile dalili ambazo zingine huwa zinafanana kabisa na PID na UTI. Atakuwa anapata maumivu wakati wa kukojoa, anapata maumivu ya tumbo chini ya kitovu. Akienda kushiriki tendo la ndoa, basi huyu mwanamke pia anapata maumivu. Na huwa anakuwa na hali ya kuwa na ukavu anapokuwa anashiriki, kwa anakuwa anachubuka na kupata maumivu. Generally wengine huwa wanakuwa wakavu, hata ile mwanamke anapokuwa anatembea anakuwa anasema anaumia, anapata michubuko. Kwa hiyo ni sababu ya kwanza ambayo inaweza kusababisha mwanamke ambaye hana ujauzito akawa anapata maumivu ya tumbo chini ya kitovu.